Pesa nimewakia nayo siwezi waachia. Eh, hiyo nayo nimeitikia. Hebu sasa kwende kuvenye vitu nimepitia sasa nashindwa hata mnaniambia nini? Unaniambia nini pia?
Hello, hello, beautiful and handsome angels. Hope you are doing good. I'm also doing good. And of course, my good name is Angie B. And thank you so much for the turning subscribers. So let's come back to watch my videos. And for the new subscribers, kindly remember to subscribe, like, comment, and share my videos so as we can hit to 100K subscribers. So guys, jana mliweza kuona kuwa Tashi aliweza kufukuzwa na Karo kutoka kwa nyumba yao na hatujui mali waliweza kuenda. So nimeweza kutafuta Tashi, nataka nisikie kutoka kwake alienda wapi after kukimbia mbio hadi akaacha bagi yake huko akatoka tu once na mtoto wake. So niko na hapa Tashi. Tashi, mambo?
Poa sana.
So mi nimekutafuta ukuje tuambie ulienda wapi na nini ilifanya ukakimbia tu hivyo once.
Oh, jana ilifika mahali si tulikuwa tunavurugana sana na huyo msichana. Tamuita msichana ama mtu wa kuharibu ndoa za watu. So tulikuwa tunasumbuana sana na yeye, tukafika mahali akanichukulia kisu. So I had to kupotea kwanza, nitoke nje ili sasa at least nikuwe na amani, si unaona. So nikitoka mi nilienda, nikaenda nikatafuta nini rafiki yangu, siwezi kosa rafiki sababu since nikitoka huku nilikuwa na marafiki huku. So nilienda nikatafuta beshte yangu, akanipea pa kulala pamoja na mtoto wangu. Hiyo ilikuwa jana. Sasa asubuhi ikiamka, ndo sasa nimefikiria mambo ya kutafuta kanyumba. At least kanyumba kadogo, kakuanzia maisha, sasa naanza upya. Sababu nikaa kila kitu changu sasa kimekuliwa na huyo mwanaume. Nimekuwa nikimtumia do kila saa. Saa sijakuwa nikisave, yani pesa iko na maana kwangu, yani inaweza nisaidia saa hii. So nimekuwa nikitumia huyo mwanaume do zangu. Saa hii tumerudi chini, tumeanza maisha ya chini na mtoto wangu tena.
Kwa hivyo umekubali kuachana na ndoa ukaanza maisha yako?
Siwezi mwacha sababu unaona niko na mtoto wake. Sasa sielewi venye anaruka mtoto na mimi nilikuwa namletea ikiwa kaa surprise. Nilikuwa na mimba, yes, sikumwambia, labda nilikosea, sikumwambia, lakini mimi nilikuwa napangia ikiwa surprise. So nikikuja, so sielewi venye anaweza ruka mtoto wake sababu ni wake. Sileta basi tutafanya DNA basi aone kaa ni wake.
Na sasa ukifanya calculation yako ni kama umeshamtumia pesa ngapi na ngapi juu kitu ulituambia ulikuwa unamtumia tu 150 every month.
Nimemtumia do mingi sababu ya kwanza aliniambia atanunua shamba. So nikamtumia kama 800K kwanza anunue shamba. Saa hadi saa hii bado hajanionyesha nini at least title ila aonyeshane at least alikuwa ananunua hiyo shamba, si unaona? Mara ingine tena akaniambia tena nimtumie pesa anunue kama pikipiki at least ya kubeba watu asikae tu idle, si unaona? So nikamtumia kama 250K ili anunue ka pikipiki. Bado pia hiyo bado sijaona hadi saa hii. Ukikaakaa tena tukapanga, si unaona ni mtu tulikuwa tumepanga, so ati utaenda nje mtafute pesa mkuje muishi vizuri. So hata ukituma we huna hiyo fikira ya kufikiria anaweza fanyia kitu mbaya na pesa zako. So mara ya tatu sasa tena akaniambia tununue kama ikiwa nyumba, si unaona? So nilituma do mingi sasa kama 1.5 hivi ili tununue at least nyumba ya kuanzia maisha, si unaona tu tuko wadogo tunajilea kwanza. Na hadi saa hii sijaona. So huyo mwanaume amenitumia vibaya sana haki. So siwezi sema ati naweza msamehea pia sababu ya amekula pesa zangu, anipatie pesa zangu, mi nataka pesa zangu. Huko mtu alikuwa na hustle, huko hukuli, si unaona? Hukuli, kulala pia ni shida, una work masaa mingi, kuamka nayo ni mapema, then mtu akule pesa yako. Mimi hiyo hapana. Alafu sasa nampata na msichana mwingine, hiyo inauma tena zaidi.
Sasa umeamua kufanya aje juu umesema umeshatoka, umeenda sijui umechukua nyumba.
Hapana, huyo hata kaa ni kuroga sasa mi nitaroga sababu hiyo kitu yake naona haiwezi tulia. Italala sasa iache kuenda ikirukarukanga kwa kila mwanamke huko nje, si unaona? Sababu nasikia huyo bibi yake akisema pia ako na mimba. Sijui anajiita co-wife nini. Nasema pia ako na mimba yake, si ndio? Na mi pia niko na mtoto. Sasa tunawezaje kaa wanawake wawili kwa nyumba moja like serious? Huyo mwanaume hapana, amenitumia vibaya sana na sioni kaa tunaweza sameheana kama hajanipatia pia do yangu. Sababu ni kitu nilikuwa nimewakia for long. Alafu nikitoka huku sikuwa na nia ya kuenda, so ni work for, alafu nikuje nikute hakuna kitu ni amesave. Si unaona at least amefanya, anionyeshe na amefanya kitu. So ina hurt sana.
Kweli hiyo ni mbaya.
Ni mbaya sana sababu watu hutumika vibaya. Hata wasichana wengine wasitikie pia kutumia watu pesa huko wakiwa nje wanatuma tu pesa. Hao watu utawapata tu wakiwa na wasichana wengine. So nimekuwa nikilisha watu. Si unaona ni kaa familia. Hiyo kitu inauma sababu nimekuwa nikilisha mtu na bibi yake. Mi ananiitisha pesa, so mi nawalisha, wanakula, wanakaa maisha mazuri. Mimi huko silali, huko nafanya tu kazi. Hapana, huyo mwanaume amenitumia vibaya sana. Anirudishie do yangu tafadhali, ama tupelekane mbele pia.
Kwa hivyo watu wanaweza chukua hatua ya kumpeleka mbele.
Naweza mpeleka sababu unajua hiyo ni kitu nimeworkia hard. Statement ziko zinasema nilikuwa namwekea pesa, kila kitu inaonyeshana. Mbona sasa aruke? So analuka, si uliona kama jana nikimuitisha kama hiyo simu at least hata nionyeshane hiyo evidence, si alikuwa anakataa. Sababu ni ukweli nilikuwa natuma pesa, haezi itikia hiyo. Hawa wanaume hutumia mtu vibaya sometimes. Hata hapana, nasikia tu ameniharibia maisha. Sababu nikienda huko nje, mi sikuwa nangoja ati mahali nitarudi nikuje nianze sasa kuhangaika tena. Unaenda nje ukiexpect ukikuja at least sasa utakula matunda ya chenye umekuwa sasa ukiworkia hard for. Si unaona? So ni amefanya vibaya sana, hata kaa ni mbele sasa tutapelekana.
Na sasa kuhusu bibi yake, sasa si ungeongea kwanza na bibi yake mjue mali.
Sasa tunaongea nini na bibi yake shwali? Huyo ni mtu hata sijui, nimewakuta tu na yeye. Kwanza anaongea aje akiwa bibi? Si ni mimi nilikuwa hapo wa kwanza, si unaona? So sielewi bibi ametoka wapi tena.
Ndio maybe anaweza tupia ukweli, atuambie mwanaume yeye akipata hizo pesa maybe alikuwa anapeleka wapi.
Mi sasa sielewi hapa sababu hata nyumba niliona wakiishi, hiyo si nyumba naweza sema ya hiyo pesa yote, si unaona? Pesa nilikuwa natuma mingi, so siwezi sema ati hiyo pesa nilikuwa natuma ni hiyo yote, sasa imewaweka hiyo maisha sababu huko hata we uliona si mahali kuzuri yani. Hajakaa yani maisha ile mzuri. Nilikuwa namtumia pesa mingi, so huwezi sema anafaa nionyeshe at least kitu amefanyia na hiyo pesa. Kaa ni shamba, kaa ni nini, anionyeshe chenye amefanya. Na hapa sababu huyo mtu huyo mi hata hapana, hata kaa ni kwa kuroga sasa, hiyo itafika sasa, naweza enda. Sababu nimework hard. Una imagine hukuli, hulali poa, unafanya kazi kama mtumwa huko, hapana. Alafu mtu anakula pesa yako sasa ana enjoy na bibi yake. Hapana. Then nikikuja nakuwa sasa ati wanataka kuniweka nikiwa sasa tukue nyumba moja sasa wanawake wawili, haiwezi wezekana hivyo. Nasema huyo msichana nilisikia pia yeye ako na mimba. Akina hapa mbele ya Mungu, huyo msichana hiyo mimba yake haitaenda mahali. Sababu siwezi kuwa nimebeba mtoto naenda kwa, unajua nikiwa na mimba nilikuwa na work huko. Then inakuwa tena sasa ati mimi nabeba mimba na napatia mtoto na huko, then nakuja napata ako na hiyo mimba yake haitafika ati kuzaa mtoto vizuri. Si unaona hata huyo mfalme hata maisha yake yote ataishi kuhangaika hadi anipatie hizo do zangu. Nimesuffer sana ili ifike hapo. Sasa mtoto wangu anahangaika. Nimemwacha daycare by the way, sababu sasa ndo nimemaliza kutafuta nyumba. Obvious ili tupatane hapa singekuja na yeye. Mtoto wangu anahangaika na sababu na babake tu anazungusha tu miguu, hatulizi hiyo kitu yake. Hata ikifika sasa ni kuroga, mimi nitaroga sasa. Sababu hii ni vibaya sana kuongea tu kweli, kufanyia mtu mambo kama hiyo. Mi naona ikiwa vibaya sana. Siwezi msamehea hadi pesa yangu anipatie. DNA tutafanya aone kama ni mtoto wake. Akikataa na pesa yangu tunaweza enda mbele. Akikataa pia kuna watu wanaweza mroga pia, anipatie do yangu.
Kwa hivyo kitu nataka ni do yako, nitaka by force sana.
Mi naitaka sababu unajua ni kitu umehustlia, ni kitu umesweatia. Sikuwa napewa, mi sikuwa naamka ati napewa pesa, nilikuwa na work for. Sasa mbona akatae na pesa yangu basi? Ama at least anionyeshe kitu alifanya, sawa nitatulia akinionyesha kitu. Anafaa anionyeshe kama ni shamba alinunua, kama ni nyumba alinunua, nitatulia sasa akinionyesha hizo. Lakini mambo ya kuniambia about co-wife, ananionyesha about co-wife wako na mimba. Na mahali hata anaishi si ati mahali hata naweza enda kupeleka hata mtoto wangu tuishi hapo pia. Si mahali hata safe, si kuona ikiwa mahali hata mtoto anaweza ishi. So mi hapana, siwezi endelea sasa kumsamehea kama ako na do zangu, anipatie ama tupelekane mbele.
We, so do zinatakikana vibaya tena zaidi na kwa fujo. Kwa hivyo uko ready kufanya anything to get.
Naweza fanya anything. Usikii sasa naweza ingiza hadi hiyo kwa kuroga sasa sababu hiyo kitu yake inaonekana haitulii. Ili at least itulie na nionyeshe vitu zangu mahali ziko, kaa pesa yangu, kaa vitu zangu. Ama akuwe hata alikula na malaya zake wengine huko. Anipatie tu pesa yangu.
We, hiyo ni noma.
Nataka pesa ya
Ndio pesa tu, unataka pesa yako.
Mi nataka pesa yangu sababu nilikuwa na hapa na mamangu nawapa haki. Hiyo mimba haitaenda mahali. Nakwambia hiyo mimba haitaenda mahali. Lazima haiwezi fika kuzaa mtoto wake, yani wafurahie wakati mtoto wangu anahangaika. Na hapa, hata kama ni kwa warogi sasa nitaenda, lazima niende. Hiyo maisha hawatakaa vizuri. Na pesa yangu, hapana, pesa nimewakia nayo siwezi waachia. Hiyo nayo nimeitikia. Hebu sasa kwenda kuvenye kutaenda sababu nimewakia siku anakula. Sijui kama unaelewa maisha ya nje. Si ati unakaa kama huku. Maisha hiyo hata hulali vizuri, ukuli. Alafu mtu unakuta tena wanakaa vizuri na bibi yake. Hiyo nayo haiendi mahali. Hiyo mimba yake hata haitaenda mahali. Hiyo haitafika mahali.
Lakini mtoto si ni innocent?
Mtoto
Huyu mtoto mwenye amebeba.
Hiyo si innocent. Babake ndiye anazungusha miguu. So hata yeye hapana, hiyo si mambo na innocent. Pesa yangu wanipatie na pia mtoto wake alee. Si niko na mtoto wake pia. Aanze kulea mtoto wake, aache kukaa maisha nikaa ya kuwekwa. Kila saa ni kuomba pesa, ni hello, pesa kila saa. Na hakuna kitu anafanya, si shamba amenionyesha, si nini amenionyesha. So nahangaika na mtoto wake na pia nilikuwa kuhangaika kwingine niwalishe.
Haina haja uweke machungu juu ya pesa.
Juu ya pesa, we kama ni wewe ungeitikia.
Unaweza solve.
Unajua vitu nimepitia sasa nashindwa hata mnaniambia nini? Unaniambia nini pia wewe? Unakaa mnashikana na hao watu wake serious. Mimi hata sielewi nini mnasema sababu kila saa nikienda huku wewe unakaa sasa kama ushashikana na hao watu. Si ndio? Sasa hata wewe uko saidia hao watu, huyu bibi sasa na mtoto wake. Hiyo mimba haitaenda mahali na tutaona hakuna mahali inaenda. Tutaona hadi saa hii. Tutaona hiyo kitu haitaenda mahali na hiyo kitu yake nampeleka kwa mchawi. Lazima hiyo kitu yake ikome. Sababu siku tumetoana mbali na huyo mwanaume, hakuwa hata cha kuvaa, tulikuwa tunalala chini. Tumekuja sasa tumeanza kung'ang'ana tena, nimeenda nje nimetafuta ili nimlishe, alafu unaniambia aje ati pesa tutapata ingine? Hakuna kitu tunaweza vumilia tena.
Imagine acha kusema hizo vitu juu ya hasira. Useme maneno juu ya hasira.
Si hasira, najua chenye nasema, hakuna mahali hiyo kitu itaenda, hakuna mimba atalea na ifike kuzaa, hakuna. Ama huyo bibi yake hiyo kitu itakufa akizaa. Hatafikisha mtoto hapo nimefikisha. Sababu pia mimi niko na machungu, sikuwa nalala, sikuwa nakula, ili ni haso, ili nimtafutie. So mwanaume amekaa tu, mimi nimtafutie, nimletee pesa, yeye akule. Mimi sitaki hiyo ujinga mko nayo na mimi. Sitaki hiyo ujinga. Naona sasa tunazoeana, hata kama nasikia hizo pesa nasikia kuwazimika. Sasa sielewi chenye mnaniambia kuongea tu kweli. Siwezi tulia.
Sasa kitu tutafanya, wacha tuite huyo bibi yake, maybe anajua kweli.
Unaniletea bibi yake hapa tufanye nini?
Maybe anajua kwa ukweli ndani yake. Tunaona mwanaume yeye alikimbia. Bibi yake anaweza kuwa available. Wacha tumuite tu, lakini ukuje chini ndio tujue kama tunaweza jua malizo pesa.
Hatuwezi simama pande moja na huyo mahali pamoja na huyo mwanamke mimi tuongee. Hatuwezi ongea na huyo mwanamke. Wana ameniharibia kwangu. Mtoto wangu anahangaika juu yake. Nilikuwa na haso mimi nimlishe. Then nakuta akiwa na bwanangu. Kwani yeye hata hana akili? Yeye anaweza taka kufanyiwa, si anasema amebeba mimba. Anaweza taka afanyiwe hivyo. Hata kama ni wewe unaweza taka ufanyiwe hivyo. Na mbona sasa mnataka nitulie?
Ah, mimi siwezi taka.
Siwezi tulia hadi wanipatie pesa yangu. Sitaki kitu mimi. Usinitie huyo mwanamke kinyangalika hapa, sijui ni mwanamke ama ni nini. Sitaki huyo mwanamke.
Hutaki tumuite tumuulize maybe bwanake amekuwa akifanya nini?
Hakuna kitu tunauliza nini? Si tushaona nini alikuwa na si ako na mimba. Si aliambiwa nilikuwa, mbona akakaa? Sababu anaharibu kwa wenyewe. Mbona yeye akakaa pia?
We, imagine ungefanya hivi, tungemuita tu tumuoji tujue hivi na hivi pesa maybe zinaendanga wapi, ni kweli yeye ndiye analipanga hiyo nyumba ama ilikuwa maneno yake. Juu mwanaume hata vile alikuwa anaongea haeleweki, na huyo mwanaume ameshasanitiziwa tena, ni mwanaume ambaye anapenda kucheat sana. Eh?
Sababu hiyo kitu yake haitulia, ndio maana nakuambia nitaenda kwa wachawi ili hiyo kitu itulie. Inaonekana haiwezi tulia, kuzalisha tu na wengine wanapanua tu ili tu waekwe. Mimi wanipatie pesa yangu, hata ndo inaniuma sana. Wanipatie pesa yangu.
Na si ungevalia viatu si utadungwa miguu. Huku kuna
Mimi hata sasa sijali kudungwa.
huku.
Sijali kudungwa sababu uchungu nasikia saa hii hata haifikii ya hizi viatu unanipatia saa hii.
Tafadhali valia viatu na uache hasira.
Na usinitie huyo mwanamke hapa.
Tafadhali. Wacha tu tumuite tujue ukweli. Mimi nataka tu kusaidia ujue ukweli.
Akikuja hapa akuwe ana ukweli yote. Sitaki masaa tunawestiana time hapa.
Sawa, utakuja tu tuongee tu vizuri kwa upole, atuelekeze, atuambie maybe kuna stories zenye anaweza kuwa anajua zenye ambazo hatujui, si unaona? Anaweza tuelekeza maybe upate justice, upate pesa yako.
Akuje kama anakuja hapa asinikaribu na asijaribu kuniongelelea ujinga hapa sababu nitamuonyesha moto.
Ah, usipigane Tashi.
Nitampiga sababu naumia, naumia Angie. Sijui kama una feel venye na feel ndani yangu.
Sitaki ujinga. Kama anakuja hapa, akuja na ukweli yote. Aniambie tu ukweli. Sitaki mambo tunazungushana na waniambie pesa yangu nitapata lini. Kama anakuja, akuje haraka na aongee chenye anaongea.
Ah, kupigana si solution. Unajua ni wewe tunataka kusaidia.
Mnanisaidia na already ako na mimba. Hiyo kwanza ndio tunatoa. Hebu akuje hapa, kama anaongea aongee kitu ina make sense, si kitu tunawestiana time.
Kiba akikuja kama ni kitu ina make sense mtaongea vizuri.
Aniyekuwa tuongee na waniambie pahali pesa yangu iko. Walikuwa wanakula kwa nini pesa yangu pia? Sababu si kitu hakuwa anajua. Si aliambiwa nilikuwa na akaitikia. So ulimwona akinikujia airport, ananikujia kama nani? So ni kitu alikuwa anajua hadi pesa natuma anakulia hapo pia.
Sasa tutafanya hivi Tashi, tutaenda hivi, tuende tumuite mahali ambapo tutapumzika, tukae chini kama watu wakubwa. Unajua mimi nilikuita ulikuwa unakataa. Mimi nikasema siwezi kuacha hivyo. Uliniambia nikukujie hapo tena nikuache hivyo, hiyo si vizuri. So tuende moja kwa moja mahali tunaweza tulia vizuri, tumuite muongee vizuri na kwa amani, sawa?
Ni sawa basi, naongee chenye nasema, aongee kitu ina make sense. Tustupiane time, mtoto wangu ako daycare ananigoja. So siwezi kaa hapa tena natupa time nyingine.
So guys, acha tuende mahali tutaita Karo, tuone kama tutapata ukweli kutoka hapo, then tena leo naweza kumeet na bwanake tujue hizo stories zote. So guys, be tuned tupate ukweli wa kila kitu. Tunawapenda tena zaidi.